Guys, mko aje watu wangu? I hope mko poa. For me, I'm good, I'm okay. We thank God for everything. So welcome on our today's video. And in this video tutakuwa kuna mahali kidogo tutafika and then okay, nitaongelea about kitu nimeona watu wakifanya which si kitu fiti kucompare watu. So let's dive on our today's video. So of course mnajua that this month, tuseme tu this month ama 2 weeks ago, ama pia tuseme tu this month ikianza hapo hivyo mwanzo mwanzo, hapo kwa the second week hapo, Dem wa Facebook amekuwa very busy. Mnajua that ile day yenye alikuwa afanye party yake ndo alienda na huko Kisumu, and also bado akapata deal ingine ya anaita what Millers ni nini, Millers Choice ama what, hiyo alikuwa anafanya kazi na wao. So unakumbuka hiyo ndio time alikuwa afanye birthday yake, afanye pia party yake weekend and all that, but amekuwa busy nini nini, and ni juzi tu amerudi from Kisumu. Unajua alikuwa huko na alikuwa na safari kwa mkule, and tunashukuru that anafanya kitu ya maana and ana to inspire as young ladies, young girls wenye wanamwangalia pale. So of course unajua Obinna mahali yako yeye humfurahia sana akiona kitu, akiona Bebii ana grow and amepitia kwa mikono yake. You know guys, it's not easy. Unashikilia mtu unamsupport and then baadaye anaanza like ye mwenyewe anaanza, ni kama mti upande mti and then inaanza kutoa matunda, unakuanga yani ukiangalia tu unafurahia. So for Obinna yeye hufurahia sana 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 akiona huyu msichana akiendelea. Like ukijaribu kuimagine guys, vile watu walikuwanga wanafurahia ile time waliacha kufanya kazi na Obinna because they knew huu ndio mwisho wake, but hiyo haikuhappen. Yeah, ukiweka Mungu mbele hakuna kitu kitakurudisha nyuma tena. So kuna this time, sitaki kutaja huyu msichana, I hope mnamjua cause mimi sitaki tena kuchimbua vitu zenye zishasahaulika. This girl mwenye alikuja tu kwa Obinna juzi juzi, and after amekuja kwa Obinna mambo ikafanyika hapa na pale, ukamsikia tena sijui ameanza kazi yake, sijui nini nini, sijui alikuwa amefutwa, sijui alikuwa amepewa sijui ni leave ama ni nini, hivyo ndio kule kunasemekana. But juzi tulimwona tena amerudi kwa Obinna Show. Which ni kitu yenye ilishtua watu wengi cause watu hawakuwa na expect that Obinna anaweza toa mtu and then amrudishe, but guys, kuna reason as to why alirudishwa. Maybe ali apologize, we never know, hatuwezi jua, and then Obinna akampea second chance. So it's up to her, hii second chance aitumie vizuri. And let me talk to these people wenye walikuwa like wanafanya comparison, like Bebii amefanya hivi, oh Pam ulifanya hivi, mbona uendelee kama Dem wa Facebook? Guys, sisi wote hatufanani, hatufanani sisi wote. Hata kwa familia unaweza pata watoto ni wanne, kuna wenye ni genius wawili, wengine si genius. So hamwezi kuwa mnafanana nyinyi wote. So juu Bebii ana win haimaanishi that pia mwenye atakuja nyuma yake anapaswa pia like kutoa zile matunda pia yalitoa. No, does not work that way. Na tuache hiyo, tuache hiyo tafadhali, tuache hiyo kucompare watu. Bebii ni Bebii, hakuwezi kuwa na Bebii mwingine anafanana kama yeye. Kitu Obinna alikuwa anashinda kusema that yeah, watu watakuja wengi but hakutawahi kuwa na mtu kama Dem wa Facebook. She's very unique. Remember, Dem wa Facebook ni mtu wako multi talented by the way. She's multi talented. Yani hakuna kitu hawezi fanya. Si ball, si piano, si what what. Kila kitu ako top, ako top notch kabisa. So ukianza kucompare yeye na Pamela, hapo utakuwa tena unaharibu maneno jamani. Yeah, so guys, tafadhali tuache kitu ya kucompare watu and instead Tuanze kuwa support, like tuanze kuwa support, tuanze kuwa encourage. Hizi ma encouragement saa zingine zinafanyanga mtu like aamue kutia bidii, aamue kuacha mchezo, you see. Yeah, mi kitu naambianga watu, you can't be like dem wa Facebook exactly, but ukishabadilisha tabia, ukishaacha kukuwa mlazy, unaweza fikia hiyo line yake. Yeah, 'cause hapa guys, let me tell you, mahali Bebii amefika ni discipline kitu ya kwanza. Kwa wale watu wamepatana na wao ni watu wa heshima, like big people, politicians, prominent people, big celebrities. Bebii amepatana na watu like kuna mtu ameishi kwa hii industry sana na hajaipatana na watu like watu wengine Bebii amepatana na wao. Yeah, and that's why nawambianga that this girl is favored. Ako favored kabisa na God anampenda. Yeah. Huh? Si mchezo guys, si mchezo. And sasa ile kitu ingine ni vile sasa fans wanampenda. You know guys, hata fans wakikupenda, chances zako za kurudi na nyuma zinakuanga very low. Ukikuwa na watu wanakupenda, watu wanakushikilia, watu wana hold your back when you are down, wako pale, wanakucomfort, wanakuencourage. Like Bebii ako na very lovely, nice fans, supportive fans. 'Cause hata akikosa kupost like hata siku moja ya pili, ma DM zinakuanga zimejaa. Zimejaa. Si kwa manager, si kwa Adasa, si kwa ule mtu ako karibu na yeye, like wanauliza, "What is happening with Bebii? What is going on? Let us know." Sasa ukikisha kuwa na watu kama hao, ni nini itakufanya usiendelee na mbele? Eh? Sasa unaambiangwa before hata was like ujigamba uko na pride, make sure uko na nini, na connection poa na fans wako. Kitu hata leo ukikosa kupost watakuwa concerned. They be like, "What is happening with fulani?" Eh? Kama fans wa dem wa Facebook. Penda fans wako. Unaonanga vile Bebii anapendanga fans wake. Vile anashindanga akiimba tu, "I love my fans, na wamefanya nifike hapa." Hiyo kitu hupeanga fans morale na kuzidi kusupport. Na pia wewe ukiona kitu una support inanawiri, utakosa kuzidi kusupport? No, utaendelea kusupport. Hivyo ndo ina happeningi guys. Yeah. Na that's why ndashindanga nikiwakumbusha this statement Obinna once said that he will never leave this girl. He will never let her go. Like kumwambia hivyo ni kusema that anytime Bebii ana need help, anytime Bebii ana need any kind of advice, Obinna will be there for her. 'Cause already anajua the potential yenye huyu msichana ako nayo. Na ukikuwa na mtu mwenye anakuaminia, you can do it. Yeah, so guys, habari ni hiyo. Wenye anashindanga kusema, "Oh, Bebii amefika, Bebii amefikishwa hapo," ni favor ya God kitu ya kwanza. Kuweka God first kwa kila kitu unafanya. Inakurahisishia mambo. Another thing, kukuwa discipline. Another thing, kupenda fans wako. Na kitu ingine kumake ile, yani kumake ile urafiki na fans wako. Wanakuamini na fans wakisha kutrust, ni hivyo. Ni hivyo na wewe ukishakuwa ule mtu trustworthy, yani wanaweza kutrust na any information, wanaweza kutrust. Si kipindi unakuja unawaambia kitu na haita happen. Hapo sasa ndio fans wanaanzanga like kusema, "Ah, huyu huwezi mtrust, huwezi muamini." But for Bebii, kwa fans wanamuaminia. That's why hata support hukujanga tu pu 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 pu. Yeah. So kama wewe uko pale nje, fuatilia hizo vitu nimekwambia. Be disciplined and also be real. Kukuwa real ni kitu ingine ya maana. Si ati leo tunakuona kule uko kwa Range Rover, umejipiga picha, unatuambia ni yako, kumbe hata si yako.
Hata heri mwenye anaenda anachukua na loan anatuambia ni yake kuliko mwenye anatuambia ni yake and then at the end of the day tukianza kukuuliza iko wapi, unaanza kutupeleka hivi hivi, then baadaye tunakuja kurealize kumbe haikuwa yako. You see, ati ilikuwa ya marafiki ama ilikuwa kahaya. Guys, Bebii kuwa mreal, yo hupeana vitu raw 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 vile iko. Kama si yangu si yangu, mbona niwadanganye? Na hiyo ndio kitu imefanya ile trust ya fans yani fans wamempenda tu juu ya hiyo ukuwa real, authentic, clean na content yako, yeah. Yeah, so guys, up to this minute, if you haven't subscribed, tafadhali make sure you subscribe, make sure you like this video, and also don't forget to turn on the notification bell so that any moment, any day and time I get to upload, YouTube will definitely notify you. So msi miss out in any of my videos, so make sure you do so, make sure you turn on the notification bell. Tupatane kwa the next video, and mniambie umelearn nini kutoka kwa this video. What have you learned? What have you learned? Hmm? Yeah, mimi nimelearn kukua like humble kidogo, kwa mkind, inakuletea baraka mingi kwa njia. Usi kama we ni mtu wa pride, nani atakuwa associate na mtu wa pride? Mtu hana heshima, discipline, hakuna. So zingatia hizo vitu zote tumesema kwa this video, ndio zimefikisha Bebii pale, na that's why hata Obinna mwenyewe haezi amwachilia hivyo hivyo. So tupatane guys, bye.